Alright, ndugu zangu, karibuni tena katika mkutano wetu wa leo siku ya Jumatatu, ambapo kwa dakika karibia 50 tutakuwa tukiichambua program ya Forsage ambayo ndo tunaifanya, program ya Forsage ambayo ndio ni kazi yetu, program ya Forsage ambayo inaenda kutusaidia kutimiza ndoto zetu. Sasa tunapoongelea program ya Forsage yenyewe ni moja ya matumizi ya blockchain technology, kwa sababu blockchain technology ndio teknolojia mama ambayo inawezesha kuwepo kwa application kama hizi za Forsage au smart contract za Forsage. Sasa tunapokuwa tunaangalia blockchain, tunaona kabisa kwamba blockchain technology ni teknolojia ambayo inaitwa mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa tunavyoongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake kuna mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili ya viwanda, mapinduzi ya tatu ya viwanda, na ndio tukafika katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa tunapokuwa tunaongelea haya mapinduzi, sio mapinduzi ya kivita, isipokuwa katika kila zama teknolojia mpya zinakuja, na hizi teknolojia zinaondoa au zinasababishia watu wanaacha kutumia teknolojia za zamani ambazo labda zilikuwa zina mapungufu au zina kasoro fulani, wanaenda katika teknolojia mpya. Sasa unaweza ukaona mapinduzi ya kwanza ya viwanda, wakati dunia inatumia makaa ya mawe, dunia inatumia mvuke, dunia ikahamia katika mapinduzi ya pili ya viwanda, ambapo watu wakaacha kutumia teknolojia ya mapinduzi ya kwanza ya viwanda ya kutumia mvuke, wakaanza kutumia mafuta, wakaanza kutumia gesi, wakavumbua, wakagundua umeme. Kwa hiyo watu wakaacha kutumia vile, wakakimbilia kwenye umeme, na ndio maana unaona hata chuma kilichokuwa kinatumika kilikuwa ni kibovu, wakahamia katika chuma kingine, chuma ambacho ni steel, ambayo ndio ikaenda kujenga madaraja, ikajenga magorofa, reli na vitu vingine vyote. Dunia ikapiga hatua ya tatu ya mapinduzi, hatua ya mapinduzi ya tatu ya viwanda, na tukaona ulimwengu ukihamia katika teknolojia, ulimwengu ukihamia katika artificial intelligence, mambo ya kompyuta, mambo ya applications mbalimbali. Tumeona kuna fursa nyingi sana ambazo zimezaliwa kupitia teknolojia mpya, na tumeona fursa nyingi zikifa kwa sababu watu wengi tena hawapeleki hela zao kule, hawawatumii tena huduma za teknolojia iliyokuwepo zamani. Mfano mzuri ni katika masuala ya mawasiliano. Zamani ulikuwa ukitaka kuwasiliana na mtu wa mbali ni lazima umtumie barua, na ili umtumie barua ni lazima ununue stamp. Kwa hiyo pesa kubwa nyingi zilikuwa zinatoka kwa watu zinaenda posta, na posta inawasaidia kuwawezesha kuwasiliana. Sasa zilivyokuja simu za mkononi, watu wakaona wakituma ujumbe wa simu ya mkononi unafika haraka zaidi ya kutuma barua na unajibiwa haraka na gharama ni nafuu. Kwa watu wakaamua sasa bora tununue simu na kila siku tuwe tunalipia bando au tuwe tunanunua muda wa maongezi. Kwa hiyo fedha nyingi duniani inaenda katika teknolojia, inaenda katika simu, na posta office sasa hivi imebakia ikiwa na hali ngumu kibiashara na wanapata changamoto kubwa sana, na mpaka sasa hivi wameamua wawe benki, wameamua wawe vitu mbalimbali, lakini tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kinabadilika. Sasa hivi dunia imeingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yamekuja yani yanavuruga au yanaharibu mfumo ambao ulikuwepo zamani. Ukiangalia mifumo ambayo ilikuwepo zamani, kazi ni lazima kuwepo kuna kampuni alafu linawaajiri, au kuwepo kuna viwanda vinawaajiri. Ukija katika mifumo ya kibenki, au mifumo ya kifedha, lazima kuwepo kuna mamlaka ya kati kama benki ambazo zinasimama zinawasaidia watu. Watu ambao walikuwa wanafanya project mbalimbali, lazima kulikuwepo kuna wamiliki, kuna mamlaka ya kati, wanaleta kampuni, wanawaletea product, wanawapatia watu mkauze, wanawapa commission. Kwa hiyo ilikuwa dunia ilikuwa iko chini ya mtu mmoja au watu, kundi la watu. Hata ukiangalia applications zilizokuwepo katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, utaona applications zote zina wamiliki. Facebook ina wamiliki, YouTube ina wamiliki, na hawa wamiliki sasa ndio wanaokuwa wana power, wanakuwa wana nguvu, ambao ndio wanakuwa wana control. Kwa hiyo wana control ile mifumo yote, inabidi mfate taratibu zao, na lakini pia wana control pesa, kwa sababu pesa ndio ambayo inaenda mikononi mwao. Kwa mfano kama hapa nimelipia hii application ya Zoom ili wote tuweze tukaitumia. Kwa sisi tunaitumia, lakini pesa ambazo zimelipwa zenyewe zinaenda kwa wamiliki. YouTube tuna create content, tunaweka video mbalimbali na watu wengi wanatumia YouTube kwa sababu tumeweka video. Tukifuta video zetu, mtu ukiingia YouTube ukaona hamna chochote, kesho yake hautarudi. Lakini unaingia YouTube kwa sababu kuna watu wako wana create content. Sasa hawa watu sio wamiliki, wakiweka matangazo, fedha zote zinakuwa zinaenda kwa wale wamiliki. Sasa hayo ndiyo mazingira ambayo tumekuwa tukiyapitia katika mapinduzi yote ambayo yametokea. Mapinduzi ya kwanza, viwanda. Kwa hiyo watu wanaenda wanafanya kazi viwandani, walikuwa wanalipwa mshahara kidogo, walikuwa wanafanya kazi nyingi bila hata teknolojia. Mapinduzi ya pili hivyo hivyo. Mapinduzi ya tatu, unapokuwa na systems, unapokuwa na makompyuta, yote yanakuwa controlled na watu wachache. Ndio maana ukiangalia kuna pesa nyingi sana zimetokea kwa mabilionea wengi sana wamekuwa kwa sababu ya teknolojia. Kwa mfano bilionea mmiliki wa Facebook, ni kwa sababu Facebook fedha zote zinakuwa zinaelekea kule. Sasa blockchain technology inakuja sasa, inavuruga huu mfumo, inavuruga mifumo ya kifedha, inavuruga mifumo ya mawasiliano, inavuruga mifumo ya kibiashara, inavuruga mifumo mingi sana ya kiutendaji ambayo tulikuwa tumeizoea, kwa kuleta decentralization, kwa kuleta mfumo ambao hauna mamlaka ya kati, hakuna mamlaka ya kati ambayo inakuwa inazisimamia, kwa sababu blockchain ni maendeleo, ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Na kitu kikubwa sana ambacho katika blockchain ni ile ambavyo imekuwa decentralized. Sasa program ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain, hizi program zinakuwa hazina mmiliki, zinakuwa hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia, kwa sababu teknolojia ambayo imekuja, teknolojia ya blockchain yenyewe inabadilisha mifumo. Kama ambavyo watu tulikuwa tunawasiliana kwa kutumia barua, sasa hivi tena tuandiki barua, tuna type kwenye simu zetu, tuna type. Kwa hiyo maana yake ni kwamba simu zimekuja kuvuruga mfumo wa mawasiliano uliokuwepo, na fedha tena haziendi tena kwenye posta kama zilivyokuwa zinaenda zamani kwa wingi, fedha zinaenda katika mfumo mpya. Sasa blockchain ambayo ni toleo la pili la internet, ni maboresho ya internet, yanaleta mfumo sasa wa utendaji ambao unakuwa hakuna mamlaka ya kati. Kwa hiyo ukiangalia application au matumizi ya internet ambayo tumeyazoea, kwa mfano tukiwa tunatumia Android zetu, ukikuta application zote ambazo zipo katika Android, zile applications zinakuwa zinawamiliki. Sasa pia blockchain technology na yenyewe iko wazi hivi, inaruhusu watu kutengeneza program zao, watu kutengeneza applications zao, au watu kutengeneza tools mbalimbali na kuziingiza ndani ya blockchain, ndani ya teknolojia mpya. Kwa hiyo kuna concepts nyingi sana ambazo zimetengenezwa ndani ya mapinduzi ya nne ya viwanda ambazo sasa zinaenda kubadilisha kwa kiasi kikubwa mfumo wa mapinduzi ya tatu, ya pili na ya kwanza, Na hivyo sasa watu wengi sasa wanaanza kutumia program, wanaanza kutumia applications, wanaanza kutumia tools ambazo zipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea katika haya mapinduzi. Sasa moja, kuna vitu vingi sana vinaendelea katika blockchain technology kama ambavyo mtakuwa mmepitia yale matumizi ya blockchain technology, mtaweza kuona kwamba blockchain inatumika katika vitu mbalimbali, inatumika katika watu wanaitumia blockchain katika mambo mengi. Sasa katika ukiangalia, ngoja nionyesheni hapa. Ukiangalia katika blockchain kuna kazi nyingi au kuna project nyingi zinaendelea katika cryptocurrency. Kuna watu wana stake, kuna watu wanatunza, kuna watu wana trade, kuna ma smart contract kwenye mabenki, blockchain inatumika kwenye ma capital. Kuna vitu vingi sana kwenye ma business supply and chain management, katika masuala ya afya, katika real estate, katika media na vitu vingine, inatumika katika maserikali mbalimbali na financial management na vitu vingine. Kwa hiyo blockchain inatumika kwenye vitu vingi, hadi mnaona wakina Facebook wameibuka na metaverse, mmeona ma NFT, kila siku watu wanauliza NFT. Kwa hiyo sasa blockchain iko wazi, imefungua milango, lakini sio kila mlango wa blockchain watu wanaweza wakaingia. Kuna milango mingine ni migumu, kuna milango mingine inahitaji teknolojia kubwa, kuna milango mingine ambayo inahitaji pesa nyingi kuingiza. Lakini kwa ajili ya community yetu tumeona kitu ambacho kina watu katika jamii yetu wanaweza wakafanya, na hicho kitu ni program ya Forsage, ambayo hiyo program imeweza kufungua milango mingi sana ya kifedha, imeweza kufungua milango mingi sana ya fursa, na imeweza kutuunganisha pamoja, na imetuletea pesa nyingi, na itaendelea kutuletea pesa nyingi kwa mwaka huu ambao tumepanga kufanya kazi, na pesa ambazo tutaendelea kupata mwaka huu tutaenda kuzitumia katika program nyingine nyingi, lakini kikubwa ni halving ambayo inayokuja. Sasa hii program ya Forsage kama ambavyo mnaweza mkaona katika kompyuta yangu ambapo hapo nimeshare, ni kwamba unaingia katika hii website forsage.io. Hakikisha kweli ni forsage.io kwa sababu kuna watu wengi wametoa Forsage copy au Forsage feki, na hivyo unaweza ukaingia kimakosa alafu ukajikuta umeingia katika programu ambazo sio ile tunayokuwa tunaifanya. Sasa hiki nilichofungua ni website. Sasa website yenyewe ni interface au ni kiungo, ni tunaitumia website kuweza kutambua yanayoendelea ndani ya blockchain. Tunaweza tukapata tafsiri ya kile kinachoendelea katika blockchain. Lugha ambayo imetumika katika blockchain ni codes, na codes watu wengi hawawezi kusoma codes. Kwa hiyo maana yake sasa, ukiangalia kwa mfano kama nikishuka hapa nikienda nikaifungua, nikiingia katika blockchain, nikiingia katika blockchain hapa nitaifungua hiyo program ya Forsage, mtaweza kuiona na utaweza kuona kabisa. Of course hii hapa ndo Forsage, na ukiangalia hii Forsage, kitu cha kwanza naiangalizia katika Binance Scan, maana yake nimeingia ndani ya blockchain, na kuingia katika hii blockchain, ukiangalia ile contract, hii ni moja ya matumizi. Kwa hiyo ile contract ukiangalia namna ambavyo imeandikwa, maana yake ni kwamba watu wengi sana hawawezi kusoma au kuelewa. Ndio maana ikatengenezwa website ambayo website itatafsiri hiki kila kitu kilichopo, itarahisisha hiki kitu ambacho mnakiona hapa na kuiweka katika lugha nyepesi, na ili kuweza kusaidia watu kuweza kuinteract au kufanya kazi kwa kupitia website, lakini website ikawa imeunganisha vile vitu unavyovifanya vikafanyika au vikawezeshwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo hii contract imeandikwa na watu walivyoiandika wakaiingiza ndani ya blockchain tatu tofauti: blockchain ya Ethereum, blockchain ya Tron, blockchain ya Binance. Sasa sisi hapa tumeamua kufanya program ya Forsage au application ya Forsage ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain ya Binance, kwa sababu malipo yanayopatikana katika blockchain ya Binance ni malipo ambayo ya fedha ambazo ziko stable, hazipandi wala hazishuki. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaangalia hii blockchain imetengenezwa, hii Forsage imetengenezwa ndani ya blockchain tatu tofauti. Unaweza ukaiona hapo Binance, inaweza imetengenezwa katika Ethereum, imetengenezwa katika Tron. Na unapokuwa ukiichunguza hii website ya Forsage, basi ndani yake utakuja kuona kuna hii picha ya dunia. Hii picha ya dunia utaiona ina dots dots nyingi. Hizi dots maana yake ni kwamba hii program ya Forsage imewaunganisha watu wengi duniani kwa kupitia ile smart contract au wewe, watu wote ambao wamejiunga na Forsage wote wameunganishwa pamoja, na walivyoletwa pamoja kwa kuja kwao pamoja na kukutana wote katika program ya Forsage, basi huku kukutana kuna inua, kunaamsha au kunafungua milango ambayo haina kikomo ya kutengeneza mfumo mpya wa kifedha, kwamba kutokana na watu. Kwa mfano, wewe ukienda sokoni, sokoni kuna watu wanakutana, kuna watu wanauza, kuna watu wananunua. Kwa hiyo pale wanapokuwa wanakutana wauzaji na wanunuaji, basi kuna watu wanapata bidhaa, kuna watu wanatengeneza pesa, lakini kunapokuwepo, kwa hiyo lile soko linawakutanisha pale. Mnapokuwa mnaenda benki, mtu anayetaka kutunza pesa, ambaye ana pesa anazipeleka, yule ambaye ana pesa anaenda kukopa. Kwa hiyo wote wanaokopa na wanaotunza pesa wote wanakutana katika platform inayoitwa benki. Mnapokuwa mnaenda mpirani, kuna watu wanakuwa wanacheza mpira, kuna watu ni marefari, kuna watu ni wanafanya matangazo, kuna watu wanarekodi wa media, kuna washabiki, lakini kila mmoja wote wanakutana uwanjani. Kwa unapokutana uwanjani, wachezaji mpira watacheza, watazamaji watalipa kiingilio. Kwa hiyo kazi nyingi zinatokea. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa hivi blockchain sasa inaleta sasa program kama hizi Forsage, ambazo hizi Forsage sasa zimetengenezwa kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya katika jamii yetu, mambo ya kawaida, mambo ya kwenda kupeleka hela benki, mambo ya kwenda kutoa hela benki, kwenda kukopa, mambo ya kwenda kupeleka hela kwenye insurance, mambo ya kwenda kutoa rambirambi, mambo ya kwenda kuwachangia kuwasaidia watoto yatima, mambo ya kwenda kusaidia au kuwachangia watu wanaoenda kuoa au kuolewa, tunatoa michango mbalimbali. Zile concept zote zimetengenezwa na zimeingizwa katika blockchain. Sasa mnapokuwa mnachangiana au tunapokuwa tunachangiana, fedha zote zinaenda kwa yule muhusika mwenye harusi. Tunachanga hela, ndio hela zinaenda kwa mwenye harusi. Tunatoa rambirambi, ndio hela zinaenda kwa aliyefiwa. Wewe unaweza kukuta unatoa mchango wa harusi, lakini wewe una shida ya ada, lakini wewe hauna hela tena, wewe ndio unahitaji msaada zaidi hata wa yule, lakini inabidi utoe. Sasa wewe unapokuwa unatoa, ni nani anayekusaidia? Sasa watu wakabuni program ya Forsage ambayo inafungua milango ya kila mmoja wetu kuingia katika hii platform na yeye mwenyewe akaweza kutumia program ya Forsage kuweza kutatua changamoto zote zinazomkabili. Kwa mfano, wewe leo una shida ya kununua gari, hauna pesa ya kununua gari, huwezi ukawaita watu naombeni mnichangie ninunue gari.
wakakubali. Leo ukiwa unataka kufungua kiwanda, ukiwaambia watu nichangieni hela ya kununua kiwanda, hawataweza kukubali. Leo ukiwa unataka kusafiri, unataka kwenda kutalii kidogo, huwezi ukawaomba watu hela wakakupatia, labda kama huo umefiwa. Sasa mifumo yetu ilivyo ya maisha inapenda tu watu tutoe, lakini haitengenezi mazingira ya kupokea. Sasa concept nzima ya Forsage inaleta utaratibu ambapo katika e-community ambayo imetapakaa duniani, imeunganishwa katika platform ya Forsage, kuna haki, kuna usawa, kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa. Wewe ukitoa basi na wewe utapokea, lakini utapokea mara nyingi zaidi kadiri unavyotaka, na ile ndoto yako unaweza ukaitimiza. Ndio maana ya Forsage inafungua milango ambayo haina kikomo ya kutengeneza mifumo ya kifedha, mfumo mpya wa kifedha, ambapo mfumo wa kizamani huwezi tu ukitoa upokei. Ukipeleka hela katika insurance, usipopata ajali imeondoka. Ukitoa rambirambi, usipofiwa na wewe upewi. Lakini sasa katika mazingira mapya hizi concept zimewekwa katika blockchain, na hakuna mmiliki ambaye mnasema kwamba hizo hela azikusanye mtu fulani. Kila mtu yoyote ambaye anaingia katika hizi platform anakuwa ametengeneza pesa. Sasa hizi platform zimetengenezwaje? Na ukiangalia katika hizi platform utaona kuna community kubwa ambayo inatunzwa, ambayo inaandaliwa, kwa sababu hii ni community ya watu wenye elimu, wamefundishwa sana, ni community ya watu ambao wamepokea pesa. Kwa hiyo kuna program, kuna project mbalimbali ambazo zinazokuja kuwasaidia katika hii community. Kuna academy, International Academy, ambapo watu wanafundishwa teknolojia, wanafundishwa masuala ya kiuchumi, masuala ya kifedha, masuala ya leadership na vitu mbalimbali, ili kuweza kusaidia community yetu ambayo inatumia huu mfumo wa mfumo mpya ambao upo ndani ya blockchain. Kuna support ya kutosha, na hawa hapa ni watu ambao wameweza kutumia huu mfumo na wakaweza kutengeneza pesa nyingi, ambapo unaweza kwanza kukuta kuna mtu kama huyu, kuna mtu kwa mfano kuna mtu kama huyu, yeye ameweza kutengeneza, je, nionyeshe, kuna mtu kama K hapa hivi, kuna mtu kama huyu alitumia program ya Forsage ametengeneza dola za Kimarekani 1,924,607. Kuna mtu huyu kwa kutumia hii program ya Forsage ametengeneza dola 1,300,000. Sasa unaweza ukaona ni sehemu gani ambapo utaweza kuingia katika mfumo ukaweza kutengeneza pesa hizi, na kila mtu yuko huru, kila mmoja anayo nafasi ya kutengeneza hizi pesa ikiwa ataamua. Utatengeneza kile ambacho unataka wewe. Formula au principle au kanuni ambazo zimetengenezwa katika hii program ya Forsage iko wazi kumtengenezea mtu yoyote mazingira ya kutengeneza. Ndio maana unaweza ukaona watu kweli wana testimony ya kutengeneza hela. Huyu hapa ametengeneza 2.2 million US dollars. Hizo ukiziconvert katika T shillings ni hela nyingi. Huyu 1.6 million, huyu 1.8 million, huyu 2.4 million. Unaweza ukaona kuna mamilionea wengi sana wameweza kutengeneza pesa nyingi kupitia mfumo. Sasa kwa kupitia huu mfumo unaweza ukaona mpaka leo una idadi ya watu 1,771,360, na ukiangalia hapa pa kijani hapa, hiyo ni idadi ya watu ambao wamejiunga na hii program ya Forsage, watu 2062, na siku bado haijaisha.
Na kwa kupitia hii program ya Forsage mpaka leo ndani ya miaka 2 watu wametengeneza dola za Kimarekani 2,020,870,420. Hizi ni hela ambazo watu wametengeneza kwa kupitia hii program ya Forsage. Sasa ukiingia katika hii program ya Forsage, nimekwambia haina mmiliki na wewe peke yako ndiyo unayepokea malipo mazima mazima kwa pesa yoyote ambayo wewe umeingiza, kwa pesa yoyote au kazi ambayo umefanya katika hii program ya Forsage, basi maana yake ni kwamba zile pesa zinazokuwa zinaingia, basi zile pesa hazikai katika hii smart contract, hazikai, bali hizo pesa zinakuwa zinaenda kwa wale wanaohusika. Umeona hii program yenyewe haitunzi pesa, pesa inaenda kwa watu wahusika. Unaweza ukaangalia kwa mfano hapa kuna hizi transaction sekunde 18 zilizopita, fedha imeingia dola 160 kama ambavyo mnaiona hapa, lakini sekunde hizo 18 dola 160 imeondoka. Kwa hiyo hela imetoka kwa huyu mtu ikaingia katika contract, afu ile contract ikaisambaza kwa watu. Kwa hiyo contract yenyewe haibakizi hata shilingi 10, kwa sababu dola 160 imeingia, dola 160 ikaondoka. Maana yake ni kwamba ile contract imebakia na balance sifuri. Lakini hizi hela zimeenda wapi? Hizi hela zinakuwa zinaenda katika wallet ya watu. Kwa hiyo sasa katika hii website, hata hizi hela ambazo tunawaonyesha sio kwamba hizi hela ziko katika website. Hizi hela zipo katika wallet za watu, ziko mikononi mwa watu. Hii website tu inakupa takwimu, inakupa taarifa ambazo hizi taarifa zimechukuliwa moja kwa moja kutoka katika blockchain technology, technology ambayo mmefundishwa siku ya mchana na mpaka sasa hivi mnafahamu ubora wake. Sasa nitaingia katika account au katika nitaingia ndani ya Forsage, na nikishaingia ndani ya Forsage basi mtaweza kuona mambo mengi sana yakiweza kuendelea, na nitaonyesha kwamba katika hii account ya Forsage, katika account ya Forsage hizi akaunti au taarifa au miamala inafanyika katika blockchain kama ambavyo nimetoka kukuonyesha. Hii website yenyewe ina copy kilichopo katika blockchain na inakionyesha hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, lakini ukiwa unaziangalizia moja kwa moja katika blockchain inaweza ikawa ngumu. Sasa hapa ukiangalia katika hii hapa, ukiangalia moja kwa moja katika hii account, basi utakuja kuona kwamba hapa kuna ID. Katika Forsage hakuna uandiki jina wala uandiki upeleki kitambulisho, isipokuwa tu kila mtu anakuwa na ID yake. Kwa hiyo uwezi ukajua mtu akaunti ya mtu ni nani mpaka pale atakapokueleza, lakini hiyo akaunti unaweza ukajua imepokea kiasi gani. Sasa hapa unaweza kwa sababu kila kitu katika Forsage ni transparent, kiko wazi, maana yake kila mtu anaweza akaview. Sasa hapa tunaweza tukaingiza ID yoyote tunayoitaka. Naweza nikaingiza ID namba 1, alafu tukafungua tuiangalie. ID namba 1 kweli itafunguka. Ikishafunguka utaona kweli ni ID namba 1, lakini hii ID imeunganishwa na wallet. Hii ni wallet address yake imeunganishwa katika ID namba 1. Lakini hii ID namba 1 pia ina link yake. Hii linki ndio ufunguo, ili ndio naweza nikasema kama mlango wa duka lako, kwa sababu hii link ukimpatia mtu, ukiikopi hapa alafu ukampatia mtu, basi mtu huyo akawa amejiunga katika programu ya Forsage, Akawa ameingia katika smart contract ya Forsage, basi malipo atakayofanya yule mtu, basi yale malipo yataenda kwa mtu aliyetoa linki. Kwa nini yanaenda kwa mtu aliyetoa linki? Kwa sababu Forsage haina mmiliki, hakuna mtu yoyote ambaye ndio yuko pale anauza ile program ya Forsage. Kwa hiyo huyu mtu mwenye linki, hata kama sio yeye aliyetengeneza ile program, sio yeye aliyeweka ile program katika blockchain, basi yule mtu anayo nafasi ya kutengeneza pesa, kwa sababu tumewaambia blockchain au mapinduzi ya nne ya viwanda yanabadilisha mfumo uliokuwepo zamani. Huu mfumo ungekuwepo zamani, maana yake huyu jamaa ambaye ametengeneza zile dola bilioni 2 ambazo tumeziona pale, zile dola bilioni 2 zingekuwa ni za kwake, na yeye angetumia tu kulipa commission kwa watu, na sasa hivi angeweza kuwa ni bilionea. Lakini yeye sio bilionea kwa sababu yeye pesa yake anayopata haina tofauti na mtu yoyote ambaye yupo katika mfumo anayepata, kwa sababu kitendo cha yeye kuingiza katika blockchain, basi ile blockchain inakuwa haina mmiliki, ila ile blockchain ile, I mean, ile smart contract inakuwa haina mmiliki, inakuwepo ndani ya blockchain na inafanya kazi kwa kutumia miundombinu ya blockchain, tofauti na Zoom, tofauti na WhatsApp ambayo inamilikiwa na Facebook. Kwa hiyo malipo yote yanayoingia katika WhatsApp yanakuwa yanaenda kwa wale watu wengine. Na hapa inakuonyesha idadi ya watu ambao wewe umewauzia ile smart contract au idadi ya watu ambao wameingia katika Forsage kwa kutumia link yako. Maana yake huyu ana watu 4,037. Timu ya watu ambao wako chini yake, ambao sio lazima amewasajili wote, lakini watu wa watu wake huko ni watu 264,216. Na hapa ukiangalia ndani ya masaa 24 performance kuna zaidi ya asilimia 816 ya ongezeko la fedha. Na ukiangalia profit ambayo huyu mtu ametengeneza, pesa ambayo huyu mtu ametengeneza kupitia hii program ni dola 714,858 au BUSD. Zile BUSD ndio zile cryptocurrency ambazo ni stable coin. Sasa ukiangalia ndani ya masaa 24 huyu mtu kashatengeneza BUSD 709. Sasa hizi program, kwa hiyo naweza nikaangalia akaunti yoyote, naweza nikaangalia akaunti yoyote. Naweza hapa nikaingiza akaunti namba 55555 nikaingiza ili niweze kuangalia. Yes, utaona hii akaunti 555, huyu mtu ndio akaunti mpya, ni kasajili, hajapata hela yoyote, hana mtu yoyote na kila kitu. Lakini pia hapa unaweza ukalogin kwa akaunti yako wewe, unaweza ukaview akaunti za watu wengine, lakini pia unaweza ukalogin kwenye akaunti yako. Sasa hapa ukilogin kwenye akaunti yako, maana yake ni kwamba hii akaunti yako lazima iwe imeunganishwa na wallet yako. Ndio maana ukiangalia mimi wallet yangu ya MetaMask imetokea inahitaji ni sign, yani ni sign kwamba hii ni nani yangu. Baada ya kusign, maana yake ni kwamba ninaweza kuingia katika akaunti yangu. Sasa katika akaunti hii, katika hii akaunti pale inakuonyesha ile dashboard, inakuonyesha partners ambao uko nao, inakuonyesha wa partners wako, au hapa mimi kwa mfano partners wangu, inakuonyesha waliingia lini, inakuonyesha address zao, wallet address zao, inakuonyesha ID zao na inakuonyesha wako level ngapi na wametengeneza fedha kiasi gani au watu kama utaingia katika partners. Sasa hii program ya Forsage hii ilivyotengenezwa au hii campaign ya Forsage, hii hapa, hii program ya Forsage ambayo tumewaambia watu wetu wanaweza wakaifanya vizuri tu bila kuwa na shida yoyote. Haihitaji degree, Ya kompyuta, haihitaji utaalamu wa kompyuta, haihitaji sijui uwe na mamilioni ya pesa, haihitaji sijui uwe wa mjini. Ukiwa na simu smartphone na ukawa na internet, basi wewe unao uwezo wa kufanya kazi katika hii program ya Forsage. Sasa hii program ya Forsage ambayo nimekuonyesha ni application ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain technology. Ina programu nne. Ina programu nne ambazo zinafanya kazi pamoja. Kuna program inaitwa Forsage X3 kama ambavyo mnaona. Kuna program ambayo inaitwa Forsage X4 kama ambavyo mnaona. Kuna program ambayo inaitwa Forsage XXX kama ambavyo mnavyoona, na kuna program ambayo inaitwa Forsage X Gold kama ambavyo mnaona. Sasa sisi katika community yetu tumekubaliana kwamba tufanye program mbili, Forsage X3 na Forsage X4. Ukiwa unasajili ukakata Forsage X3 na X4, huwa inafanya yani inakuonyesha kwamba uactivate Forsage XXX. Ukiactivate Forsage XXX utafanya programu ambayo hatuifanyi, lakini ukifanya Forsage X3 na X4 utafanya programu ambazo tunafanya na tutakusaidia. Sasa ukiwa umeangalia hapa, ukishuka chini nakupa activities zinazoendelea. Kuna mtu hapa amepokea BUSD 640, yani malipo ya level 8 katika X4 dakika 4 zilizopita. Kuna mtu kapokea dola BUSD 10. Kwa hiyo kuna activities ambazo zimekuwa zikiendelea hapa, unaweza pia ukaangalia. Sasa tukiifungua hii Forsage X3 na Forsage X4, hizi programu ambazo tumeamua kufanya, Forsage X3 kama ambavyo mnaweza mkaiona, hii Forsage X3 ni program ambayo unajifanyia mwenyewe. Unaweza ukafanya na community, lakini utalipwa kutokana na wewe kuweza kuingiza watu katika mfumo wa program hii yetu ya Forsage au kuuza smart contract yako, kwa sababu tumekwambia kila mmoja ana link, yani wewe una link yako ile ambayo nimewaonyesha, Ile link ambayo nimewaonyesha kwamba wewe, kwa mfano kama mimi nikiwa hii hapa ni link yangu mimi, nikichukua hii link nikakupatia wewe, ukawa umejifunza ukajisajili katika program ya Forsage kwa kupitia link yangu, basi maana yake mimi hapo nitapokea malipo ya zile transaction ambazo wewe umefanya katika Forsage X3. Kwa maana yake ni kwamba ni lazima utoe linki kwa watu, na ukishatoa linki kwa watu, wale watu wajifunze, na wakishajifunza wataikubali na wataipenda, na wakishaipenda basi wewe utaweza kutengeneza pesa kupitia hiyo program. Kwa hiyo Forsage X3 ni lazima uwe link yako imetumika kwa watu kujisajili. Kwa hiyo ile linki ikitumika, maana yake wewe sasa ndio unakuwa mmiliki, na fedha zote zinazokuwa zinaingia kutokana na watu kutumia linki yako, basi zile fedha zinakuwa zinaingia katika programu yako ya X3. Programu yako ya X4 yenyewe ni kazi ya jumuiya, yani teamwork, kwamba wale watu ambao umewasajili au wamekulipa katika X3 wanakuja X4 wanakulipa tena wewe, lakini pia utapata malipo ya nyongeza kutoka kwa watu waliokutangulia, na pia utapata malipo ya nyongeza kutoka kwa watu ambao umewatangulia. Kwa hiyo maana yake ni kazi ya jumuiya. X3 ni kazi yako binafsi, X4 ni kazi ya jumuiya. So, X4 inafanya vizuri ikiwa X3 umefanya vizuri, kwa sababu kama ukiangalia katika akaunti yangu katika X3 nimepata BUSD 16,200, X4 nikapata BUSD 9,370. Ningekuwa sijafanya vizuri huku X3, maana yake X4 nisingepata. Sasa kile nilichokuwa nimepata huku kimeongezeka na huku nikaweza kupata. Kwa X3 ni kazi ambayo unajiamulia wewe mwenyewe, unajipimia, nataka nyumba, basi maana yake utafanya kazi, utajipimia, utapata nyumba. Ukitaka X4 sawa, utafanya, lakini utategemea wengine. Sasa wenzako wasipofanya, basi maana yake unakuwa ni mtegemezi. Ila sasa ukitaka kufanya vizuri, fanya X3, fanya na X4, ili X3 upate. Ukishapata hawa watu wako waende X4 wakulipe, lakini upate pia malipo ya ziada. Sasa hizi X3 na X4 zimegawanywa katika vipande 12. Hizi program zimegawanywa katika vipande 12 kama ambavyo mnaona katika skrini yenu hapa. Hizi vipande vinaitwa level, level 1, level 2 mpaka hii level ya 12. Sasa hizi level ndizo vyanzo vya mapato katika hii program. Maana yake ni kwamba wale watu, hizi ndizo product. Sasa hizi product ambapo hii smart contract, hii program unavyokuwa una user X3 unakuwa hauiuzi yote, kwa sababu hii program ni gharama. Hii program peke yake tu inauzwa dola 19,925, dola 19,925. Kwa watu wengi sana hawawezi kuafford, hawawezi kuhimili hizi gharama. Ndio maana waliotengeneza hii program ya Forsage wakaikata katika vipande vidogo vidogo, kama ambavyo ukienda dukani unaweza ukanunua gunia la mchele au ukanunua mchele kilo moja moja kadiri siku unavyokuwa unahitaji. Sasa maana yake na wenyewe hii program wameikata katika vipande. Sasa wewe unavyokuwa unajiunga, maana yake unakuwa unanunua vipande, na bei ya hizi vipande imeandikwa katika kila kipande. Hapa unalipa BUSD, cryptocurrency ya BUSD, yani unalipa BUSD 5, BUSD 10, cha tatu BUSD 20, BUSD 40, vyote hapa cha 9 BUSD 1250, 2500, 5000 mpaka BUSD 9900. Hizi zote ukizijumlisha ni BUSD 19,925. Sasa kilichopo ni kwamba hizi level unazozinunua au hizi slot, hivi vyumba unavyovinunua katika program ya X3, hiyo bei ambayo wewe umetoa, bei ambayo umelipa, kwa mfano kama hapa wewe umelipa BUSD 5, BUSD 5 ndio umelipa, lakini kwa mfano ukiangalia mimi nimelipa BUSD 5, ila kupitia hii program nimetoa BUSD 5 ila nimetengeneza BUSD 50, BUSD 50. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeinunua hii program mara moja. Nilivyoinunua ile program mara moja, naweza nikaiuza tena na tena bila kikomo. Kwa hiyo ni program ambayo product yake haiishi. Umeinunua mara moja, ila unaweza ukaiuza. Ndio maana hata ukiangalia kama mimi hapa utaona unaweza utaona kabisa kwamba nilivyo activate. Umeona hapa nilivyo activate, mnaweza mkaangalia, angalieni hapo katika screen nilivyo activate. Niliactivate kwa kutumia $5. Baada ya hapo nikapokea $5, 5, nika recycle, nikatoa 5, nikapokea 5, nika recycle mpaka nikafika dola elfu, I mean dola 50. Na hapo hiyo kitu haina ukomo, naweza nikaendelea kupata na kupata na kupata, na nikampa ndugu yangu au mtoto wangu akaendelea kutumia ile system na akaendelea kupata. Sasa kila mtu anayo iko chance. Wewe unainunua mara moja, lakini ukishainunua mara moja basi unakuwa na watu wengi sana wa kuweza kuja kununua kwako wakakusaidia. Kwa hiyo ile ni kampeni yako. Unataka kwenda kununua gari, basi fanya, waelekeze watu wengi ili waweze kujiunga kwa kupitia linki yako. Maana yake wewe ulitoa $5 lakini umeenda kupokea $50. Kuna wengine ambao watapokea $100, 500 kupitia hii level kulingana na zile level ambazo unakuwa unafanya. Sasa ukiangalia sasa katika hii program ya X3, Kinachotokea katika Forsage X3 level 1 ndio hicho hicho kinachotokea katika level zinazofuatia. Kwa mfano hapo ukiangalia tuseme level ya 9. Ukiangalia level ya 9, level ya 9 mimi utaweza kuona kabisa kwamba yes, nilivyo activate. Baada ya kuactivate level ya 9 basi nikapokea dola 1250, nikapokea dola 1250, jumla zikawa dola 2500, mapato ambayo umeyapata. Kwa hiyo kupitia hivi vyumba ni vyanzo vya mapato. Sasa hivi vyanzo vya mapato ni rahisi, wala hauna haja ya kuvicomplicate. Sasa utaniuliza mbona una vyumba vitatu? Yaani hapa unavyo vyumba vitatu, kwa nini umepokea malipo mengi? Tulitegemea hapa upokee dola 5, hapa 5 na hapa 5. Kwa hiyo tulitegemea upokee dola 15. Kwa nini wewe umepokea dola 50? Sasa ni kwamba hivi vyumba vitatu vilivyopo hapa vyenyewe vikishajaa, yani hela ya kwanza ikiingia inaingia hapa, ya pili inaingia hapa, ya tatu inaingia hapa. Hii hela ikishaingia hapa, maana yake kwamba hizi positions zinaonyesha malipo yaliyoingia. Haya malipo yakijaa, hivi vyumba vinajifunga, yale malipo yanahifadhiwa kwenye rekodi, alafu vinakuwa wazi kwa ajili ya kupokea tena seti mpya ya malipo. Yakiingia tena malipo matatu yanajifunga, yanaingia tena malipo matatu. Kwa hiyo sasa, kutokana na hivyo, maana yake sasa mkiangalia hapa katika muhtasari sasa utakuja kuona kwa mfano sasa mimi nilivyofungua, nilivyo activate hii level, baada ya mimi kuactivate hii level, yalikuja lipo la kwanza katika kile kichumba cha kwanza dola 5, lipo la pili dola 5, lipo la tatu likaifungua recycle, ikaifungua vile vyumba viwe wazi. Kwa hiyo lipo lile dola 5 likaenda kwa upline wangu yule aliyeniuzia, ili tena niweze nikapata tena seti ya pili ambayo iko wazi, ambayo ikanipa lipo dola 5, dola 5, alafu ikafungua tena. Ilivyofungua tena, maanake ili lipo likaenda kwa yule upline wake, upline wangu. Baada ya hapo nikapokea tena dola 5, dola 5, alafu nika recycle dola 5, dola 5, nika recycle. Kwa hii recycle inakupatia wewe kile chumba tena kipya ili kiweze kikakupa malipo yote. Hii recycling inafanyika katika kila level ambayo unakuwa unakuwa umeifanya. Kwa mfano ukiangalia level ya 11 nimepokea, nime upgrade. Baada ya kupokea, nilivyo upgrade nikapokea lipo moja la level ya 11, yaani dola 5,000, BUSD 5,000. Maana yake lipo la pili litakalokuja litakaa hapa. Kwa hiyo hapa itasomeka dola 10,000 na hapa itakuja hapa ita recycle. Sasa hizi hela zote zinakusanywa katika, zote zinaingia katika wallet, na hapa inakuwa ni kama statistics. Sasa ukija katika X4, sasa X4 ambayo sasa ndio ya teamwork yenyewe, tofauti yake sio kubwa, vyumba ni vile vile 12 na gharama bei ni ile ile, bei ni ile ile, umeona? Lakini sasa tofauti ni kwamba ni pale ambapo katika X3 kuna vyumba vitatu, ila katika X4 kuna vyumba sita. Sasa katika hivi vyumba sita, hizi sio nafasi za watu, ila hizi malipo yanayokuwa yanaingia yanakuwa yanaonekana katika hizi program. Sasa kwa sababu nimewaambia hii hapa ni teamwork, hii program ni teamwork, basi maana yake ni kwamba kwa kuwa hii hapa ni teamwork, basi utakuja kuona kwamba hivi vidude vinavyokuwa vinajazwa hivi vinajazwa pia katika kazi ya ushirikiano. Kitu cha kwanza tuseme huyu hapa ni mimi hapa naweza kujaza hivi vyumba vyote sita mwenyewe kwa sababu ni vya kwangu vyote mwenyewe naweza nikavijaza. Nikivijaza mimi mwenyewe, maana yake Nitamleta huyu, nitamleta na huyu. Nikimleta huyu ID namba 52104 na huyu hapa ID, maana yake huyu jamaa akifungua akaunti yake atakuta amewekewa huyu na huyu bila yeye kumweka. Yaani mimi wakati niko najijazia vyumba vyangu sita, nikajikuta pia nimemjazia na huyu, kwa sababu mstari wangu wa pili, huu mstari wa kwanza huu ni mstari wa pili. Mstari wangu wa pili ni mstari wa kwanza wa huyu. Kwa hiyo maana yake mimi nikisema nijaze vyumba sita, maana yake hao watu wawili nimewajazia. Kwa hiyo maana yake hapo ndio unaona ushirikiano unatokea wapi, kwamba mimi wakati niko najaza nikamjazia huyu na huyu. Sasa huyu na ID namba 1426 akiwakuta hawa hapa wameingia kwake, sio yeye amewaingiza. Hiyo inaitwa top overflow, yaani umepata msaada kutoka kwa mtu wako wa juu. Ndio maana imeandikwa hapa, yani imeandikwa hapa ikitokea orange ya hivi, yani ikitokea orange ya hivi, orange ya hivi, huyu hapa manake huyu akiingia kwenye akaunti yake akafungua akaangalia ile akaunti yake ataiona zimetokea orange ya hivi, maana yake ni spill over from above, kwamba huyu upline wako ndiye aliyekuletea. Ukiona rangi nyeupe, maana yake hawa ni watu ambao umewasajili wewe mwenyewe, yani wewe hawa ni watu wako wewe mwenyewe wamejisajili kwa kutumia linki yako. Ukiona rangi ya orange iliyo hii hapa iliyoiva, hii hapa ni wewe kweli hawa wameingia katika nani yako, ila sio wewe uliowasajili, isipokuwa hawa wamesajiliwa na huyu mtu. Kwa mfano ukiangalia sasa hapa hivi, mimi huyu hapa nilimleta huyu na huyu, lakini huyu amemleta huyu hapa na huyu hapa. Kwa hiyo maana yake mimi nimeamka asubuhi nikakuta nimejaziwa hiki chumba. Sasa mimi kitendo cha kujaziwa na huyu, hii inaitwa bottom overflow. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi naweza nikapokea malipo, lakini haya malipo niliyopokea sio mimi nimewasajili, ila wamesajiliwa na watu wangu wa chini. Ndio maana utaweza kuangalia katika haya malipo. Kwa mfano, ngoja tuangalie ID namba 1426, ID hizi hapa. Umeona hizi hapa? Umeona hizi rangi 59, 55 92 na 52 104 hizi 52 104 hizi. Hawa watu umeona hata katika hizi rangi zao. Sawa, umepokea malipo dola USD 320, dola 320, lakini hizi hela wewe sio uliowasajili. Wewe uliyemsajili ni huyu hapa mwenye rangi nyeupe, ndio mimi ambaye nimemsajili mwenye rangi nyeupe. Umeona? Mwenye rangi nyeupe ni mimi ndio nimemsajili, lakini yule ambaye ameletwa na mtu mwingine sio wewe. Kwa hiyo itakuonyesha hii hela imetoka wapi. Sasa X4 ni malipo ambayo mnafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo katika ushirikiano maana yake malipo yatakayoingia sita, malipo sita yatakayokuwa yameingia hapa, wewe utachukua matatu na upline wako atachukua matatu. Sasa utaweza kuona hapa, nitakuonyesha kabisa, imeonyesha hapa, ngoja niwaonyesheni hapa malipo kwamba hapa inakupa rekodi hapa uli upgrade, ulivyo upgrade huyu mtu wa kwanza ulipomsajili huyu malipo yake alienda kwa upline. So umeona kabisa kwamba imekuonyesha malipo yameenda kwa upline. Huyu alipoingia ili lipo likaingia kwako. Huyu alipoingia ili lipo lilienda kwa upline. Huyu alipoingia ili lipo likaingia kwako na ili lipo likaingia kwako. Lipo la mwisho lika recycle. Kwa hiyo hata ukiangalia hapa utaona huu mzunguko ni mahesabu sita tu. Umeona? Huu mzunguko ni hesabu sita, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, ambayo ni recycle, ambapo sasa wewe unapokea malipo matatu na upline wako anapokea malipo matatu. Kwa hiyo umepokea hili, ukapokea hili, ukapokea hili, ila huyu upline wako akapokea hili hapa, Akapokea ila hapa na ile recycle pamoja pengine na ile hela ambayo ulikuwa labda umeupgrade. Kwa hiyo hapa mnagawana malipo matatu, lakini sasa katika ufanyaji kazi sasa unaweza ukajaza mwenyewe. Ukijaza mwenyewe peke yako vyumba sita, basi utakuwa hawa watu umewajazia, au unaweza ukajaziwa na upline wako. Kwa mfano kama hapa mimi nikijaza vyumba sita, huyu hapa jamaa nimeshamjazia. Maana yake unaweza ukajaziwa wewe na upline wako, au mimi upline wangu anaweza akanijazia akaweka watu hapa watatokea rangi hii hapa ya njano, au unaweza ukajaziwa na watu wa madownline wako kama ambavyo huyu ID namba 1426 alivyonijazia ID huyu 52 104 55 921. Hawa watu ambao wameingia na wakanilipa hawa, wakanilipa BUSD 320, BUSD 320, lakini sio mimi nimewasajili, isipokuwa ni downline wangu amefanya. Kwa hiyo sasa kwa kuconclude ni kwamba katika Forsage X3 ni kazi ya ushirikiano, ndio maana tunaimarisha timu, timu iweze ikafanya kazi kwa bidii. Watu wengi sana wanaikimbia Forsage X4, sijajua ni kwa nini, lakini Forsage X4 inakupa advantage. Wale watu uliosajili X3 wanakuja, alafu na wale wengine ambao wametoka kwa upline wako wanakuja wanakupatia malipo. Ndio maana katika X4 unakuwa na advantage ya fedha za ziada, alafu X3 sasa, X3 wewe unakuwa unapata malipo kutoka kwa watu wako uliowasajili. Angalieni mfano wa huyu mtu. Huyu mtu ukiangalia hapa level ya kwanza ana watu 99, level ya pili watu 27, lakini level ya sita ana watu 0, level ya saba ana watu 0, level ya nane 0, mpaka level ya 12 ana watu 0. Ukiangalia mapato ambayo ameyapokea kwa kuwa na watu 0, umeona kabisa hapa BUSD 0 kwa sababu hajafanya. Ukienda level ya nane BUSD 0, ukienda level ya tisa BUSD 0. Lakini ukija katika X4 sasa, ukija katika X4 utakuja kuona ukija katika X4 utakuja kuona yeye hapa katika level ya kwanza watu 99 hapa wameishia level ya sita. Level ya sita ndo ana watu watatu, level ya saba ana watu 0, level ya nane watu 0, level ya tisa watu 0, level ya 10 watu 0, lakini hivi vyumba vyake vimejazwa. Umeona huku juu kuna rangi ya njano, maana yake upline wake ndio kampatia. Huyu mtu asinge upgrade hizi hela asingepata. Huyu mtu asinge upgrade hizi asingepata. Chini yake umeona kuna orange, maana yake ni zile down overflow. Kwa hiyo amepokea malipo hapa. Ukiangalia hapa katika level ya saba amepokea malipo BUSD 640 bila yeye kusajili mtu. Level ya hapa amepokea BUSD 1280 bila kusajili mtu. Hapa amepokea BUSD 2500 bila kusajili mtu. Hapa amepokea BUSD 5000 bila kusajili mtu. Na hapa amepokea BUSD 5000, BUSD 5000 hapa bila kusajili mtu, na hapa amepokea BUSD 9900 bila kusajili mtu. Hiyo ndio maana ya top overflow na bottom overflow. Lakini hiki kitu usije ukaweka ukakaa ukafikiria kwamba hapa kuna hela ya bure. Sio kwamba kuna hela ya bure. Hii inabidi kazi ifanyike, inabidi wote mfanye kazi, kwa sababu wote mkisema mtegee, basi maanake hii system itakufa. Hii system imeendelea kuwepo, imeendelea kuwepo. Tumeanza mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo, kwa sababu watu wote wanafanya kazi na watu wote wanapata. Sasa kwa hiyo mkifanya kazi kwa ushirikiano, maana yake wale utapata hela X3, utapata hela X4, utatengeneza spillover kwa watu wengine, ile community itakuwa ina raha na watu wote watatengeneza hela, wataweza kuupgrade, na zile hela tukishazipata zote kwa pamoja tukawa tumeziunganisha, zile fedha tunaweza tukazitumia katika halving inayokuja na tutaweza kupata. Sasa natumai siku ya leo mmeweza kuelewa Kwa kifupi blockchain, nimejitahidi sana kulinki blockchain na Forsage na kuwaonyesha Forsage ni teknolojia mpya, inaleta concepts zile nyingine zote ambazo tumezizoea, inaziingiza katika Forsage. Nimekuonyesha Forsage nakupa malipo mazima mazima. Nimekuonyesha Forsage unaweza ukatengeneza kampeni yako wewe mwenyewe. Nataka kununua gari, nataka kununua cryptocurrency wakati wa halving. Wewe unawasaidia watu. Ukienda ukaomba, jamani, naombeni mnipe hela naingia kwenye halving, hakuna mtu atakayekupa, watakuona ni kichaa. Lakini kwa kupitia Forsage, hata kama mtu ni maskini, hata kama mtu ana uwezo, kwa namna ambavyo nimekuonyesha, basi maana yake kazi yako wewe ni ndogo. Kazi yako wewe ni kumtafuta mtu aliyekuajiri, aliyekualika, akupatie linki yake, ufungue wallet. Kesho kiongozi Eva atatuonyesha kufungua wallet, na kisha tuonyesha kufungua wallet, basi maana yake utaweza kujiunga. Ukishajiunga, leta watu wengi sana waweze kuja kupata mafundisho. Mafundisho utayapata katika Zoom kama hivi za jumuiya na Zoom private, lakini mafundisho pia atayapata kwa viongozi sehemu tofauti tofauti Tanzania. Kila mkoa watu wako busy wanafundisha. Jumamosi kuna mikutano ya ukumbini, watu wanapata elimu. Kwa hiyo ukishindwa, shindwa wewe mwenyewe. Ukishindwa wewe kutumia hizi mapinduzi ya nne ya viwanda, shindwa wewe mwenyewe. Sasa ndugu zangu, siku ya kesho tutakuwa na kiongozi Eva. Kiongozi Eva anatusaidia sisi kutufundisha. Sasa hiki kitu nilichokufundisha, kitu chenye thamani cha mapinduzi ya nne ya viwanda, kinachokupa malipo mazima mazima, unanunua bidhaa mara moja, ila unaweza ukaiuza mara nyingi. Umeona mimi nimenunua kwa $5, nikaiuza nikapata $50 na kule kwingine kokote, maana yake. Sasa kesho atakufundisha unafunguaje hii akaunti, unafunguaje wallet yako, hela yako inaingia katika wallet ipi. Kwa hiyo nawaomba kesho mje kwa wingi, hasa hasa wale wageni ambao wamejifunza leo na wageni wengine wote waweze kuja kupata haya mafundisho. Alafu siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, zote zitakuwepo zinafanyika. Kitu ambacho nawaomba viongozi, nawaomba ndugu zangu, nawaomba tuwe tunawahi. Yaani tuwe tunawahi, kwa sababu ukiangalia mpaka dakika 10 tulipokuwa tunaanza, tulikuwa hatujaweza kufika watu wote kama ambavyo tulikuwa tunafika. Sasa tukiwahi, maana yake tunaanza mapema, tunamaliza mapema na tunaenda kutengeneza pesa na tunakuwa tuna raha. Wiki hii itakuwa ni wiki ya nguvu kama ambavyo mnaona tumeanza kwa nguvu, kesho tunaendelea kwa nguvu. Jumamosi tunataka testimony za nguvu sana tunapoingia katika graduation, na huko katikati tutaendelea kuwafundisha mfumo wa Freedom 12 mpaka kieleweke. Basi ndugu zangu, kwa kuwa muda umeenda, ningeweza kupenda kualika watu wengi waweze kuzungumza, lakini kwa sababu muda umeenda, basi mimi naomba, najua kuna message nyingi zimeandikwa. Nimeona kiongozi Eva ameendelea na viongozi wengine wameendelea kujibizana huko, na najua basi kama kuna chochote watakuwa wameshakieleza. Hii video nitaituma, nimeona watu wengi wakiulizia, nitaituma na kila kitu kitakuwa vizuri. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki sana, aweze kuwasaidia, atusaidie sote ili tuende tukapige kazi, tukawasaidie watu, tutengeneze pesa. Tuonane kesho, linki itatumwa, matangazo yatatumwa, tuje kwa wingi. Bye bye.
Bye.
Can we say hi to Auntie Eva, please?